Ambapo ndo itakujia jicho la nje. Katika saa hiyo pia kutakuwa na Sports Countdown.
That's right.
Soma hiyo, Muhenga Hit Song, and a lot many more.
Of course.
Yani cha kufanya ni kuendelea tu kusikiliza Big City Breakfast ya 92.5 Mjini FM.
Naitwa Evans Bukuku.
Mimi ni Barbara Hassan.
Hivi baba, umepata taarifa kwamba unajua Ponda yuko ACT Wazalendo sasa hivi? Sheikh Ponda. Eh? Sasa anataka ubunge pia.
Okay.
Wapi? TMK.
Ah. Okay.
Anajitosa ubunge Temeke.
Kwani muda wa nani wa kutoa ni ni kutoa nia eh?
Nia Inategemea chama kwa chama.
Aha.
Sasa CCM ambayo ni chama tawala, lazima sasa wale wanaenda kwa taratibu fulani hivi. Lazima kwanza majina yaje mapema, usini surprise.
Okay.
Rais amesema kabisa mimi mambo ya kusurpriseiwa mimi sitaki.
Kweli, na ndo maana jana ndo tukawa tunaongelea hilo hilo kwa sababu baada ya ule mkeka ulivyotoka juzi, tukaona kuna watu wengi sana ambao wamebadilishwa, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakuu wa wilaya wamewekwa wengi kama 17, 18.
Nakwambia.
Yeah. So tukajua kabisa kuwa hawa watakuwa ni wale hao ambao hawapo au tuseme walioondolewa, probably ndo ambao wameshapeleka barua zao kwa rais kusema kuwa jamani, mimi nitagombea. Ehe, mpaka mkurugenzi labda tunahisi ehe.
Ndio. Ana matarajio na aspirations. Sasa tukasema ni vizuri kwa sababu kumeanza kuchangamka sasa hivi na ni Juni mwishoni. Kwa hiyo bado kuna Julai, Agosti, Septemba. Na Oktoba yenyewe mara nyingi inakuwa mwishoni, si ndio?
Sawa.
Sasa tukasema ni vema tukajua vizuri sana kwamba vyama vya ushindani, opposition parties, au sio? Wengine wanaita vyama vya upinzani, sawa? Vina mchango gani katika kuchochea maendeleo ya demokrasia nchini? Sawa?
Hebu rudia.
Nakwambia hivi, vyama vya upinzani vina mchango gani katika kuchochea maendeleo ya demokrasia nchini? Unakwambia hivi, competition pays, competition helps, competition is good. Ukiwa na mshindani unakuwa una uwezo wa kukimbia haraka zaidi.
Unajiongeza.
Yes, lakini ukiwa uko peke yako ni kama vile sasa umeachiwa uwanja wa huru. Unajua ile goal iko wazi. Alitakiwa kuwa hivyo. Au sio?
Wanasema Free Mandela.
Free Mandela.
Ndio.
Sasa tunakuuliza wewe ambaye unasikiliza sasa hivi, na tuna bahati kwamba baadaye tutakuwa na mtu ambaye ni nguli kwenye masuala ya siasa na hili jina unalifahamu sana, tutamtaja muda sio mrefu sana. Lakini wewe mwenyewe sasa inabidi ujiulize, vyama vya upinzani vina mchango kiasi gani katika kuchochea maendeleo ya demokrasia nchini, au sio? Yaani wasinge kuwepo ingekuwaje? Leo tunaona kabisa Sheikh Ponda amekuja kwa tiketi ya ACT Wazalendo, Anataka ubunge, si ndio?
Ndio.
Huyu mwingine ametokea Chadema anataka, huyu mwingine ameingia Chauma from Chadema, umepata? Huyu mwingine ametoka, hatujaona CCM watu wakienda vyama vingine bado.
Sijaona.
Ah, mimi sijaona.
Au sijafuatilia.
Tutaangalia kama uko unajua kwenye mwaka wa uchaguzi mambo mengi hutokea. Kwa hiyo ongea na sisi kupitia namba yetu 0742 111 777 ili tuendelee kuongea kuhusiana na demokrasia. Mwingine kwambia, ah, bwana awalete tija yoyote wapo. Kwa nini? Tupe sababu. Usituambie tujibu direct, lakini usisahau kusema kwamba wewe ni nani na unatokea wapi.
Mi wanawapendea nini wadau wa 92.5 Mjini FM ni kuwa ukiwauliza tu swali hivi, yani kuchangia ni papo kwa hapo, pa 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 0742 111 777 fresh. Huyu anakuwa ameshatuma voice note. Kama huyu hapa.
Neno moja kuhusu democracy. Democracy kwa nchi za Kiafrika haiwezi kufanya kazi kwa sababu ni mfumo wa kibepari ambao